Ukitaka kujua tempo ya wimbo wako, na hivi ndivyo unavyofanya katika program ya Studio One. Unatafuta nyimbo yako ilipo,
Namshukuru Mungu.
unaiplay, alafu unarudi katika program ya Studio One. Hapa chini kuna sehemu imeandikwa tempo, lakini kabla hujafanya chochote unaenda katika setting, unahakikisha katika setup ya audio device, device block size, hakikisha umeiteremsha iwe chini kwa sababu ya latency, kupunguza delay kwa kitu ambacho utaenda kukifanya. Alafu unakuja una click to pause kwanza. Aha, una play sehemu ambayo unahakikisha katika huo wimbo unacheza hiyo sehemu ambapo kuna percussion ili uweze kuifuatilia. Unacheza, unakuja katika software yako ya kutengenezea muziki katika, okay, inamaanisha Studio One kwa sababu kila programu ina namna yake. Alafu unabonyeza katika tempo hapa chini kufuatilia hii kiki. 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4. Hapa imesema 79. Na pause. Kwa hiyo ina maana hapo umeshajua tempo ya nyimbo yako. Kwa hiyo unaweza kuichukua kule ilipo, una drag, unaivuta afu unaidondoshea hapo. Tuone kama kabla huja play unahakikisha transients, yani mahali penye kick inaendana na hizi lines hapa, hii mistari hapa. Sasa tuhakikishe tume snap. Okay. Sogeza mpaka hapo. Jaribu kupunguza sauti kidogo. Bonyeza C ili kuisikiliza metronome. Yes, unaona haijaendana 100%. Kwa hiyo kitu ulichogundua hapa, unaweza kufanya hivi kama practice. Ukiona tempo imekuja labda 79, fanya 80 ili ni kama quantization hivi. 80. Play tena. Mpaka hapa tumeshahakikisha kama iko sawa sawa. Kama uko hapo unajiuliza kwa nini waves ziko nyingi wakati tumechukua track ambayo ni wimbo mmoja, nimepata wapi hizi waves nyingi? Ukifuatilia kama umeangalia tutorial ambayo nimefanya hapo nyuma, nilikuwa ninaonyesha jinsi ya kutoa sauti na instrumental katika wimbo ambao umekamilika. Kama haujaiona hiyo tutorial, nenda hapo chini nimeweka link, uiangalie, itakusaidia sana kujua jinsi unavyoweza kutenganisha vocal ama instrumental kutoka katika wimbo uliokamilika. Kwa nini ufanye hivyo? Unafanya hivyo kwa sababu unaweza ukafanya remix ama ukafanya cover ya hiyo nyimbo kwa kutumia hii njia. Na pia mimi nilikuwa ninafikiria, ndio maana nimetengeneza hii project hapo, ukiangalia hapo juu nimeita Amapiano Remix. Nilikuwa ninafikiria hii nyimbo niiongeze tempo, nikishaiongeza tempo nibadilishe pitch, alafu niweke ngoma juu yake nibadilishe nifanye kama remix ya Amapiano. Kwa hiyo kama umejifunza kitu kutoka katika tutorial hii na pia ungependa kuona iko kitu kinatimia cha kufanya remix, pengine naweza nikapata labda nafasi ya kuweza kuifanya live ama nikaonyesha mchakato wa mzima baada ya kuwa kazi imekamilika hapa katika channel yetu hii. Tafadhali like, subscribe na share pia, ili wakati mwingine nitakapoposti uweze kuona na kupata notification. Kwaheri.